Kazi zingine nimekwambia mimi siziwezi. Sio kila siku kila siku wewe nenda shamba, alafu eti unanitanguliza mimi, wewe unakuja nyuma. Yaani mjomba, toka wazazi wangu wafariki, umeshanichukulia kama mimi yani katapila vile, kila kazi mimi.
Mjomba, hata baba yako na mama yako walikuwa wanasumbua kwa kazi hiyo mpaka unalelewa mpaka unafika mlio. Sasa leo hii mimi nakwambia mjomba, nakupa usia mzuri, unaona mimi sifai. Kwa kazi yangu mimi sio nzuri, si ndio? Sasa haya, tazama ubaba umekula ubaba huu. Umetoka wapi? Unajua nimetoka wapi baba? Mjomba, tazama hali yangu ilivyokuwa. Naelekea mwishoni kwa sababu tayari uzee unakuja. Ujitie kwamba wewe kijana, baadaye ni kifo utapotea. Utakuwa mtoto chokola, mtoto wa mtaani. Kwa sababu mimi nakusihi kabisa mjomba wangu, fanya kazi, umri bado unaruhusu kabisa kazi yako. Fanya kazi yoyote mjomba.
Hizo unazoimba wewe mjomba, hizo tarabu.
Tarabu tena?
Sikiza. Yaani mimi nakwambiaje, mimi msela kama wasela wengine mjomba. Kwa hiyo kunilea wewe isije kuwa changamoto sana ya kunyanyasa mimi. Kila siku kunipelekesha pelekesha tu hivi mjomba, ushanifichukulia mimi katapila mwanangu. Sawa, ninapoongea katapila ina maana unajua yani kila kazi za shamba yani zile nini yenke yenke mimi. Sawa, kulima, mara kuvuna, sijui nini. Sikiliza sasa mjomba nikwambie, mimi mwenyewe mwanangu muuni. Sawa, wewe mimi nakupa heshima kama mama. Sawa, lakini nakupa heshima kama mama afu mwenyewe unajishusha.
Mjomba, kwa hiyo tayari umeshaanza kukua. Unaniambia kwamba nafanya weka tapira. Ni mimi nakupa usia mzuri mjomba, wakati wazazi wako wameniachia wewe nikulee. Wana miaka 12 imepotea. Nakulisha hapa na kuvalisha vizuri. Leo unasema nafunza mkatapila. Nakupa usia mzuri mjomba, fanya kazi. Kazi za shamba ndio zilizokulea wewe. Unaelewa? Au vijana wako si kila kifuno si kina kibeleke sijui au wanakupotosha wewe.
Mjomba, Kwa mjomba.
Fanya kazi bwana mjomba. Tazama hii nyumba tunakaa hii. Nikifa ujue kwa utakaa hii nyumba mwenyewe anakuja kuchukua. Nyumba nimepewa na rafiki yangu hii mimi hapa. Sikujenga mimi mwenyewe. Wala kujenga babako na mamako humu ndani. Hii nyumba nimepewa na rafiki yangu. Si unanielewa?
Ah.
Ambapo mpaka leo hivi leo ananisikiza mimi kwamba mimi ndio nakaa hii nyumba nasimamia. Ndio maana nikakuchukua mjomba wangu ili uje tukae hapa.
Mjomba kweli umenilea, mimi sikatai. Sawa? Ila kunilea kwako usinyanyase kisa mimi mtoto yatima wazazi eti muda mrefu walishachili. Mjomba sikiza nikwambie, we ndichi maskani hapa na mimi naenda kundichi maskani kwa wauni kule kijiweni. Ninachokipata na sangala tuka afu tunaishi hivi. Bampa tu bampa mwanangu, kinachokuja tunakula. Ukiona nimekosa nini tunazima wote ndani. We fumba mjomba. Mimi ninapokuambia maswala sijui wewe utakuwa chokola mwanangu na kuja kuniombea chokola, ina maana wewe ndio yechu yechu wewe saa godi. Unakuja kuniombea maisha mabaya mbeleni.
Mjomba.
Mjomba, hata kama wewe ukinsangalatukia hapa nyumbani, oh miki, yani kibosi mwanangu hii hapa. Faza tupo alikuwa ananijua kuwa yani ijembe mwanangu itakapokuja kukua, ijembe itakuwa yechu yechu. Afu wewe mjomba wetu umekuja kunilea na miaka 12. Oh sikia mjomba, ishi kivyako. Sawa, mimi hapa nitarudi. Lakini mjomba mimi nakuheshimu ila wewe hutaki kuniheshimu. Mimi ninachochukizana na wewe mjomba, kazi unazonipa mjomba, kazi zinaniumiza za shamba. Umeona sisi sasa hivi wakipedeshe, sio kazi kazi. Mjomba mimi nitarudi baadaye, sawa? Kama nimekutukana samahani mjomba, lakini mjomba muda mwingine unaboa bwana. Mimi nakwambia kweli. Samahani kama nimekutukana mjomba, lakini hivyo mimi nitarudi baadaye, najua gozo unavuta, nitakuletea gozo. Hii hapa.
Shauri lako.
Kwa kiongozi, mimi nimekuja hapa.
Ndio.
Mungu umetoka maskani pale mjomba aelewi, alafu mimi mwenyewe sina chochote, yani sina kitu. Kwa hiyo fanya kivyovyote kitu nipate hata buku mbili mwanangu nikafight maskani bwana.
Hizo kazi, wewe kazi haufanyi. Mjomba wako analalamikia kila siku, wewe kazi kufanya hutaki. Kwa nini?
Kwa mwanangu wewe. Sema nini yasiwe makuu sana, hayo tutakuja kuongea baadaye, unajua. Fanya hivyo buku mbili hiyo mimi nitoke mwanangu niende nikampatie mjomba.
Fanya kazi kijana, shida wewe kazi hufanyi. Mjomba wako analalamika sana kazi. Wewe kazi hutaki kufanya. Kwa nini kazi hutaki kufanya mzee?
Yaani mwanangu buku mbili unaniwakia, buku mbili tu.
Ah? Sawa.
Mjomba.
Mjomba. Mjomba.
Mbona hivi mjomba?
Hali mbaya. Mjomba nakusihi.
Ndio.
Kwambia ufanye kazi. Ila kwa maisha yako. Mimi tayari nafikia mwisho mjomba.
Hapana mjomba, useme hivyo.
Ila nakusihi, ukiokota kitu cha mtu ambaye unamjua, rudisha. Ishi na watu vizuri kama mimi mjomba wako nilivyoishi mpaka umri unafikia. Naenda mwisho mjomba. Naomba fanya kazi mjomba. Mjomba, nakusihi sana.
Mjomba.
Pambana mjomba. Fanya kazi.
Mjomba, mimi naamini utapona mjomba. Mjomba, nimekuletea dawa ukinywa mjomba utapona. Huwezi kufa mjomba.
Siwezi kupona. Siwezi kupona mjomba.
Mjomba utapona.
Alimefikia mwisho.
Utapona mjomba.
Alimefikia mwisho mjomba. Alimefikia mwisho mjomba.
Ngoja kuletea maji mjomba unywe dawa.
Fanya kazi mjomba.
Mjomba. Mjomba. Mjomba. Mjomba. Mjomba. Mjomba! Mjomba! Mjomba, kwa nini umeniacha mapema mjomba? Mjomba basi amka, japokuwa dakika moja basi useme na mimi mjomba. Mjomba, mbona umeondoka wakati nakuhitaji mjomba? Kwa nini? Mjomba! Mjomba rudi mjomba. Maisha haya nitaishi na nani mjomba? Nilikuwa nakutegemea. Mjomba, umeondoka wakati sina hata cha kufanya mjomba. Mjomba, uliniahidi kuwa utanitengenezea maisha mjomba, mbona umeondoka mapema mjomba?
Venda! Venda! Venda!
Naam.
Hebu njoo mara moja hapa. Ha, sikiliza kijana. Toka alivyofariki mjomba wako ni wiki moja imepita. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hapa leo nimekuja kwa jambo moja tu. Uhame kwenye nyumba yangu.
Ba mwenye nyumba. Sasa mimi nitaenda wapi? Na enzi ya uhai wa mjomba wangu sijajitafutia kokote useme ataenda kunihifadhi. Basi naomba nipe japokuwa mwezi mmoja tu mimi niende nikatafute pa kujihifadhi. Sina pa kwenda sasa hivi. Au nipe heshima kama uliompa mjomba wangu basi na mimi niendelee kukaa humu nyumbani.
Hapana kijana, siwezi kuchukulia heshima hiyo. Wewe ukawafuta kuniuliza mimi utaenda wapi? Hiyo sio swala kuniuliza mimi. Mimi nimemstiri mjomba wako kwa sababu alikuwa rafiki yangu sana. Sijui umenielewa? Nimemtunzia tu heshima yake, sio wewe. Alafu kijana mzima hapo ulipo unashindwa kutafuta. Vijana zako hapo mtaani huko wanalima, vijana wengine wanafanya kazi kwenye mijengo ya watu, wanajenga. Wewe upo hapa nyumbani. Katafute sehemu huko pangishe. Hapa nyumbani kwangu sitaki mtu.
Ba mwenye nyumba, nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Nakuomba. Yaani mwezi tu utakapoisha mimi nitaondoka. Kwa sababu gani? Leo mimi nikitoka hapa nitaenda wapi? Sijayapatia bado maisha. Ningekuwa nimeyapatia maisha mimi ningetoka, lakini toka enzi ya mjomba wangu maisha magumu hivi hivi kama unapotufahamu. Nitatoka hapa nitaenda wapi? Na mjomba ndio alikuwa kama mama ninamtegemea kwenye kijiji hiki. Leo hii mjomba amefariki, nikategemea kuwa hapa aliponiacha mjomba na mimi nitatafutia maisha nikiwa niko hapa, lakini ndio hivyo baba mwenye nyumba umekuja, umenikuta nipo katika mazingira kama haya. Baba mwenye nyumba, mimi nakuapia, sitoleta tukio lolote baya katika nyumba yako, sitoleta yani viroja vyovyote hautovisikia kwenye nyumba yako. Naomba niamini kama ulivyomwamini mjomba basi baba mwenye.
Nachotaka bwana uondoke nyumbani kwangu, nataka nifanye mambo yangu mengine. Kwanza mtu mwenyewe muhuni muhuni wewe. Unaweza kaja kuniuzia nyumba yangu mimi nipate hasara. Alafu hii sio nyumba ya ulisi. Sijui umenielewa? Hii sio nyumba ya ulisi. Hii ilikuwa mjomba wako nimemstiri mimi. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo kama mjomba wako kafariki, urafiki wangu na mjomba wako umeishia hapo alikofariki. Sijui tumeelewana? Cha msingi wewe tafuta pa kuishi. Kwani huna ndugu wengine hapa?
Basi baba mwenye nyumba, mimi ninachoomba kitu kimoja cha kunisaidia mimi ili maisha yangu nisipate kwenda kudhalilika mtaani. Naomba basi hata kazi ya kunisaidia ili niendelee kukaa humu.
Cha kuomba sina ndugu yangu, kwa sababu vijana sasa hivi nyie tunawajua wahuni wahuni. Utakosa hela ya bange huko, utakosa hela ya kamari, uje upige mnada nyumba yangu. Hiyo ndio swala silitaki. Mjomba wako alikuwa na busara, ndio maana nilimstiri hapa. Sijui tumeelewana? Yaani mjomba wako nilimstiri kwa sababu ni mtu ana busara, tumekuwa naye namjua. Lakini nyie vijana sasa hivi hamueleweki. Ninachotaka bwana mkubwa, chukua vinguo vyako uende. Sijui tumeelewana? Tena nachelewesha, ona hivyo vinguo vyako mimi navijua kwa sababu nyumba ya kwangu. Subiri kuchukulia vinguo vyako. Yaani kijana mzima, miaka yote uliokaa nguo zako ndo hizi.
Baba mwenye nyumba, hayo ndio maisha nilikuwa naishi hapa na mjomba.
Bado nilikuwa sijayapatia vizuri maisha. Ndio maana nimekuomba unipe hata mwezi mmoja tu kujitafuta.
Yaani upo na mjomba wako anakupikia anakutafutia, hujayapatia maisha. Sasa hivi ukupeleka utapatia maisha. Wewe ndio tayari sasa hivi utaniuzia nyumba yangu. Ndio maana nakwambiaje, toka, hii sio nyumba ya ulisi ya mjomba wako, hii ni nyumba yangu mimi. Sisi tumeelewana? Kama umeshindwa kutafuta ukiwa na mjomba wako, miaka yote ulioishi nguo zako ndo hizi, huku ndani hamna hata kitu. Sijui kwa mjomba wako umeziuza, sijui umezipeleka wapi, yaani zimebaki hizi. Wewe utakuja kuniharibia nyumba yangu. Utakuja kuniuzia mwisho wa siku nife maskini. Shika bwana, hujasaidia kujenga. Haya vinguo vyako hivyo. Haya tembea. Tena usije kaudi hapa, potea kabisa, usije ukaniibia. Maana mueleweki vijana sasa hivi mkivuta mibange huko mama mkishona ya mibange mnakuja kuuza vitu vya watu. Ah, kitu kubwa alijitafutii. Potea kabisa mpaka umalize uwanja wangu hapa. Maana mueleweki unaweza karudi ukaniibia vitu vyangu. Toka nenda tembea bwana. Tena nikwambie kitu wewe kijana wewe. Yaani kwa kubweteka bweteka kwako kutokufanya kazi, ukumbuke kuna jela. Ukienda kule watu watakusaidia kila kitu wewe. Potea huko.
Wewe kijana. Kijana, unajua chakula cha nani?
Samahani blaza, mimi nina njaa.
Hiki chakula unajua cha nani chakula hiki? Au umelipia?
Hapana blaza.
Sasa kama hujalipia utakulaje chakula cha mtu?
Mimi nina njaa.
Aisee mhudumu. Hizi ndio tabia za kwenye mgahawa wenu. Yaani hiki chakula umeleta kwa ajili yangu mimi.
Ndio.
Sasa na kwa vipi huyu mtu anakula? Au alishaweka oda?
Hapana. Samahani kakaangu. Hiki chakula atalipa yeye. Ngoja nikuletee chakula kingine kakaangu.
Hapana. Sihitaji chakula kingine. Dadangu, kuwa makini sana.
Kakaangu usiwaze, wewe kaa chini.
Aisee hujanitendea haki.
Nitakuhudumia chakula kingine.
Ah, sihitaji hiyo, basi imeisha hiyo. Sihitaji chakula kingine.
Njoo kakaangu, samahani sana.
Hapana.
Nisamee mie. Nilikuwa naomba hela ya chakula.
Dadangu mimi sina hela.
Wewe usinitanie, usiniambie eti sina hela. Ulipokuwa unatoa miguu yako kuna kuja hapa kula, ulikuwa unajua kama kuna hela. Chakula kita babako.
Dadangu, ila nilikuwa na njaa tu.
Ulikuwa na njaa kwa umezunguka kote migawani ukaja ukaniharibia mimi hapa biashara. Tuheshimiane kakaangu, umenisikia? Naomba hela. Usinitanie, naomba hela, umenisikia wewe?
Dada, naomba unisamehe.
Katania pumbavu hizo sio mimi, nielewa. Nipe hela ya chakula.
Sina hela dadangu, naomba.
Wewe unanitania. Siku nyingine usirudie kuja sehemu kama hii. Umenisikia vizuri? Tena sitaki kabisa. Yaani watu wengine bwana sijui wakoje. Mtu unatoka huko huna hela, unatamazoea kwenye kazi. Sasa tokee mwingine aone kasi sijamwagia maji ya moto.
Wengine wana roho mbaya sana yani. Yaani mshikaji kamwagiwa maji pale, kisa hajalipa.
Maisha yangu yamekuwa magumu sana toka mjomba alipofariki. Ulimwengu unanifunza sasa, na yote kwa ajili ya uvivu wangu, kwa maana mjomba alinisihi sana kuhusu ufanyaji wa kazi, ila mi mwanaume naamini sijachelewa. Acha nipambane mpaka itakapofikia, nijue nimefikia wapi. Chanzo cha maisha magumu ndio kipimo cha akili. Acha nipambane.
Kijana, mbona unifuatafuata sana? Nilipokuwa nakula kule ulikula chakula changu. Sasa hivi niko njiani hapa, unakuja kugusa begi langu, unataka kuniibia? Unataka kuniibia kuuliza? Sikia, unijisi sikujui, acha kunifatafata. Usinifatefate. Unatetemeka nini bwana? Nyinyi vijana nyinyi mnakuwaga vibaka nyinyi. Eti. Una shida gani wewe? Sasa usinifatefate.
Imekuwaje mpaka ukawa pale chini?
Dadangu, yaani kuelezea wewe mwenyewe huwezi amini. Mi nilifika sehemu nikamkuta yule jamaa amekaa mara ya kwanza, nikapita. Nikaenda nikafata vitu vyangu huko, viroba vyangu. Baada ya kurudi nikakuta ile sehemu alipokaa yeye ameacha simu. Naona ni simu yake ndogo ambaye ni hii hapa. Nikaiokota hii simu ili nifanyaje? Nimpelekee simu yake, kwa sababu wakati anadondosha, yani wakati anakaa pale, mimi nikajua kabisa kuwa ni yeye aliyofanyaje, alidondosha hii simu. Itabidi nichukue nimpelekee. Sasa baada ya kumpelekea, nikalishika begi mgongoni ili nimshtue asimame. Ndio kilichonikuta, ukanikuta nipo pale, huyo jamaa kanipiga na kuniacha pale, yeye kaondoka zake.
Kwa hiyo ndio kilichokusababisha mpaka ukapigwa ukawa na garagara pale chini.
Ni hicho tu yani dadangu, mimi nilikuwa nataka nimpelekee tu simu.
Halo, pole sana. Pole sana ndugu yangu. Duniani kuna watu wengine hawana wema kabisa. Yaani mtu umeokota kitu chake unampelekea ili umsaidie, lakini bado yeye anakuona kama vile yani mkosefu. Kwa hiyo alihisi kama umemuibia.
Yeye alihisi kama nimemuibia, basi bora angeniuliza kuwa ni kitu gani ambacho nilichomsimamishia, lakini hakutaka kuniuliza, yeye kajua kuishushia kipigo tu.
Pole sana ndugu yangu. Hebu nielezee mkasa wa maisha yako upoje upoje, maana kuonaonaga tu mtaani sielewi.
Dadangu, maisha yangu ni stori ndefu. Mimi wazazi wangu walifariki miaka mingi sana iliyopita. Wameniacha mdogo sana. Wameniacha nikiwa na miaka 12. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa sina uwezo wa kufanya lolote lile, nikawa nipo kwenye mikono ya mjomba tu, nikawa naishi na mjomba. Sasa baada ya miezi kupita, mjomba wangu naye akapata tatizo la afya. Umeona? Mwili wake ukawa una yani Ukawa unazoofika mara kwa mara mjomba. Umeona? Ukawa unazoofika. Basi ikafikia stage mjomba akafariki. Kwa hiyo baada ya kufariki mimi ndo nikaanza maisha ya mtaani, nikawa naokota makopo. Umeona? Kwa hiyo mpaka hivi sasa ninavyokuambia mimi ni mtu tu wa mtaani, kazi yangu kuokota makopo, sina pa kwenda kusema kweli, kwa sababu sijapata nafasi ya kuanzisha maisha vile vile, kwa sababu hata nyumba tulikuwa nakaa mwanzo, ile nyumba mjomba alipewa na rafiki yake, lakini akaja akafanyaje rafiki yake, baada ya mjomba kufariki akampokonya. Basi mimi ndo nikaanza maisha ya mtaani, ndo mpaka hivi unavyonikuta.
Alo, pole sana.
Asante.
Pole sana kwa yaliyokukuta.
Asante mama.
Mimi nipo hapa. Nimemaliza chuo juzi tu hapa. Nipo nyumbani kama unavyoniona nipo hapa kwenye geto langu, lakini nyumbani kwetu kwa wazazi wangu maisha ni safi kabisa. Hamna shida yoyote. Unaona. Ulikuwa unaona vipi niishi na wewe hapa nyumbani kwangu? Yaani nikae na wewe hapa nyumbani kwangu tu tunaishi wote pamoja.
Kama mdogo wako.
Hapana. Kiufupi mimi yani toka nianze kukuona wewe nimetokea kuvutiwa sana na wewe. Mimi haijalishi wewe una maisha gani, haijalishi wewe unaishi vipi. Haijalishi kwamba wewe ni yatima, mimi nimekupenda hivyo hivyo. Nataka niishi na wewe kimapenzi.
Sasa dada yangu, inawezekanaje mtu kwenye hali kama hii na umaskini kama huu niliokuwepo nao? We mwenzangu, nyumbani kwenu maisha mazuri, una elimu kubwa, mi sina hata elimu hapa nilipo, na hali yangu kama hivi, kuishi na wewe si utakuwa unajidhalaulisha kweli? Inawezekanaje kitu kama dada Ngwembo, acha kunitania. Kama umeamua kunisaidia na mimi niseme asante tu.
Hapana, usifikirie hivyo. Usifikirie hivyo kabisa. Mimi nimekupenda hivyo hivyo jinsi ulivyo. Kwanza samahani, jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Venda. Sijajua dadangu unaitwa nani.
Mimi naitwa Mariam. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi na wala usihofie kuhusu hayo yote unayosema wewe. Mimi nitaishi na wewe hivyo hivyo.
Dadangu, kama kweli utanisaidia hivyo, mimi nitashukuru kwa sababu maisha ya mtaani mimi yameshanishinda. Hapa ninapokuambia kazi yangu kuokota makopo, bosi mkorofi, kutulipa tu bwana, yani ni mtihani, ila bado vile vile tukifanya kosa kidogo tu kwenye kazi ya makopo bosi anakuja juu muda mwingine na kututishia makofi. Kama utanusuru mimi nashukuru sana dadangu.
Hapana, usijali.
Kweli dadangu.
Mimi nipo tayari kukusaidia.
Nashukuru sana.
Oe. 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 Oe, vipi wewe? Unafanyaje? Kijana,
Ndio bosi.
mambo gani unafanya hapa?
Samani bosi, huu ni mchoko, jana tulichoka sana.
Kwa hiyo ulichoka, naona uchovu unaotolea kwa mwenzako.
Hapana bosi, ilikuwa ni ndoto tu.
Ndoto ndo unamshindilia mabusu kibao. Ndoto. Kwa hiyo unahisi kwamba umelala na mchumba hapo?
Samani bosi, kwa kuwa ulinikuta nimelala na hivyo vitendo unavyoongea nilikuwa sivifahamu.
Au ndo nyie ndo wale wale?
Hapana.
Umechoka kazi?
Hapana bosi.
Kumbe
Bado naipenda kazi.
sikiliza kijana. Nafikiri jana nilikupa taarifa kuwa mzigo huu unatakiwa kesho uondoke. Sasa kama umechoka kazi, niambie mapema ili kusudi niweze kutafuta kijana mwingine aje afanye kazi.
Bosi, mimi nakuahidi. Yaani kuanzia leo halitojitokeza tena na nitajitahidi nifanye yale yote ulioniambia jana ili mzigo usibaki hapa leo uondoke.
Hii ni ofisi. Watu tunaishi mjini kwa ajili ya ofisi kama hizi. Hizi ni kazi kama kazi zingine. Sawa? Mimi sihitaji kuona kwamba kazi yangu inaharibika.
Nimekupata bosi.
Nahitaji ifanye kazi. Large First, amka.
Na
Huu muda sio kupigana mabusu, sawa? Muda huo kufanya kazi.
Ndio bosi.
Lakini naona mnajisahau sasa, mnalala mpaka muda huu.
Bosi, hatutapitiwa tena na tunakuahidi kazi hii leo itaisha.
Sikiliza kijana, nahitaji ufanye kazi.
Sawa bosi.
Chukua mzigo chapu.